Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mama Naseeb Junior, Tanasha Donna Oketch pamoja na mzazi mwenzake Diamond Platnumz, lakini pia kuna story ambayo inamuhusu Mama Dangote pamoja na Hamisa Hassan Mobeto, tunakuwa tunasema mke mwenzie. Kitu kikubwa ambacho Tanasha siku ya leo ameweza kufunguka na kama vile kikaleta maneno mengi ni kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz kwenye upande wa malezi ya mtoto. Kuna kitu kikubwa sana ambacho tulikuwa tukifahamu kutoka kwa Tanasha na ameamua kuweka wazi, imepelekea watu wengi wakaanza kumdharau Diamond, wengine wakawa wanasema ni kweli Tanasha yuko sahihi kwa hichi alichokifanya kutokana na vile ambavyo Chibu amekuwa akimtreat. Unaona eh? Tanasha amefanya interview akazungumza vitu vingi sana, lakini Tanasha kuna interview moja huko nyuma aliwahi kukaririwa akisema hahitaji matumizi kutoka kwa Diamond Platnumz, hahitaji support ya aina yoyote ile kutoka kwa Diamond. Kitu ambacho mtangazaji alimuuliza akasema ni kwa nini uliamua kusema kwamba hautaki support yoyote kutoka kwa Diamond? Tanasha akasema kwamba kwanza ngoja a create ile issue, sio kwamba hataki, hahitaji. Nadhani utakuwa unaelewa tofauti ya kutaka na kuhitaji. Akasema kwamba kuna tofauti kubwa sana kuhitaji kitu na kutaka kitu. Yeye kwa upande wake hahitaji chochote kile kutoka kwa Diamond Platnumz, kama vile matumizi, yu mtoto ameumwa. Tunasema kwamba kwa ujumla ni zile child support, matumizi ya mtoto ambaye yuko naye yule Naseeb Junior. Akaulizwa ni kwa nini, na ukizingatia yule ni baba wa mtoto, ni kwamba bado mmeendelea kuwa na chuki moyoni mwenu, wewe na Diamond Platnumz mmeendelea kununiana, ndio maana huhitaji matumizi ya mtoto. Akasema mtu anapokupa support, mtu yoyote yule, ni kwamba moyo wake umeridhia, yani moyo wake uko mweupe kukusaidia kitu chochote kile ambacho yuko nacho. Kwa mfano yeye ni Diamond ni mzazi mwenzie, akimtolea matumizi ya mtoto kwa sababu mtoto anaumwa ni kitu kizuri sana. Akimtolea chakula, sijui bima ya afya, mtoto akitokea kaugua, chochote kile kikitokea pelekwa hospitali, yani tuseme yale matumizi yoyote yale, Diamond Platnumz anatoa vile vitu, lakini bado moyo wake hauko safi na Tanasha, vinakuwa havina maana. Yani ni kwamba Diamond Platnumz bado ana chuki moyoni mwake na Tanasha. Kwa hiyo hata kama akimsaidia vile vitu haviwezi ku make sense. Ndio maana Tanasha akasema kwamba hahitaji chochote kile kutoka kwa Diamond. Unaona eh? Kitu ambacho baadhi ya watu wamekijadili kwa namna ya tofauti kwamba kwa nini usihitaji kutoka kwa mzazi mwenzio. Akatolea mfano kama msanii wa muziki, ikitokea unapomsupport msanii mwenzio, una posti ngoma yake, unawaambia watu fulani ametoa wimbo, labda Tanasha ametoa wimbo, jamani nendeni mkauangalie kwenye bio yake nini. Inabidi moyo wako huo umeridhia kumsupport. Sio unaposti tu vile kwa watu kuonekana, lakini ukija nyuma ya pazia una bifu na Tanasha, inakuwa haisaidii. Kwa hiyo akasema kwamba hata yeye hahitaji matumizi kutoka kwa Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz bado moyo wake kama una kitu fulani ambacho kimo. Akasema alafu anatoa akiexpect kupata kitu fulani, kwamba anatoa anategemea kupata kitu fulani kama vile sifa, au ndo yale ambayo kwa yanasemwa kwamba Diamond akimsaidia Hamisa child support anakuwa anamuhitaji katika yale mambo ya kiutu uzima. So nahisi pia labda na kwa Tanasha hayo mambo ya kiutu uzima yalikuwa yanahitajika, ndio maana akaona nisije nikaa nafikia hatua nikitumiwa pesa ya mtoto naambiwa tukutane Nairobi au naambiwa kitu fulani. Kwa hiyo niache tu kabisa kutokuhitaji matumizi au kutokuhitaji kitu chochote kile. Kwa hiyo Tanasha ameeleza alisema vile kwa sababu gani? Kwa sababu anajua Diamond Platnumz anapokuwa anatoa kuna kitu fulani ambacho anategemea kukipata kwa mujibu wake. Lakini pia akasema unapompa kitu inabidi umpe mtu ukiwa na moyo thabiti, sio unampa mtu kitu huku ukiwa bado una kinyongo naye, umemwekea chuki na kuwa haisaidii. Lakini pia akaulizwa mahusiano yake. Sasa ni kweli hamsupport, lakini je, mnaongea? Akasema no, yani hawezi kujibu sana, lakini yeye na Diamond Platnumz hawana mawasiliano mazuri, kusema kwamba wanaweza wakapigiana simu wakacheka ndani hata ya dakika 5 ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo inavyoonekana kitu ambacho kilipelekea kuachana kwa Diamond na Tanasha ni kitu kikubwa sana, ingawa wote wawili wamekuwa wakikaa kimya wakisema hawawezi kukiweka wazi, lakini inavyoonekana kuna kitu kikubwa sana. Ingawa kwa upande wa Tanasha alieleza baadhi ya vitu, akasema chanzo kikubwa pia ni Mama Dangote ambaye alikuwa akiingilia mahusiano yao. Sasa Diamond alisema hawezi kuja kuzungumza kwa sababu anamrespect Tanasha, anamheshimu kama mzazi mwenzie, kwa hiyo hawezi kuja kuzungumza eti ni kitu gani ambacho kilipelekea wao wawili wakaweza kuachana, lakini kinaonekana ni kizito sana. Kwa nini Tanasha hahitaji support? Yani kwamba Diamond akimpa support bado ana kinyongo katika moyo wake, itakuwa haimsaidii chochote na itakuwa kama vile kusimangwa. Ndio maana uliona hata mwaka huu Diamond Platnumz hajaweza kumuishi birthday Tanasha, kitu ambacho kimekuwa tofauti. Mwaka alioachana na Zari alimuishi Zari birthday. Kumbuka Zari amezaliwa Kwenye mwezi wa 9, yes, next month tutaona birthday ya Zari. Lakini Tanasha wameachana mwaka huu mwanzoni, lakini ilipofika mwezi wa 7 kwenye birthday yake Diamond hakufanya chochote kile, hata ile happy birthday Mama Nasib, mzazi mwenzangu, Mungu akujalie uendelee kumlea vizuri mtoto wetu, no, kufanya vile. So inaonekana bado Diamond Platnumz ana chuki, yani anakuwa na kitu kikubwa sana katika moyo wake, na tunatamani siku moja akiweke wazi. Unajua ukiweka wazi kitu ndio moyo wako unakuwa fresh, lakini iko hivyo, hajataka kuja kuzungumza. Lakini pia aliulizwa kuhusiana na Mama Dangote kuwa anamuita mtoto wake Nasibu Kichwa au lile jina la Tom Kaka, yani anakuwa anamaanisha nini? Tanasha akasema yeye hajui, yani kwa sababu kama unakumbuka kuna siku fulani Mama Dangote alitukanwa kumuita mtoto Nasibu Kichwa, watu wakajua kwamba kama vile anamtukana na kichwa kikubwa, kumbe ni nickname. Tanasha akasema anahisi alipokuwa Diamond mdogo alikuwa akiitwa Tom Kaka Kichwa, umeona? Ndio maana kwa sababu Nasibu amefanya sana baba yake, ndio maana bibi ameamua kuwa anamuita vile. Kwa hiyo zile comment za watu ambapo huwa mnamtukana Mama Dangote kusema kwamba anamuonea yule mtoto, Tanasha amesema no, hazani kama itakuwa ni jina baya, ila anahisi tu ni kama nickname ambayo bibi ameamua kuitumia kwa mjukuu wake, na anahisi ni kwamba Diamond Platnumz ambaye ni baba wa mtoto alivyokuwa mdogo alikuwa akiitwa vile. Kwa muda mwingine msiwe mnamkumuharas Mama Dangote, watu wanamtolea maneno makali kwamba hamjali mtoto, wanamuita Tom Kaka kichwa kikubwa sijui nini. So kumbe ni jina tu la kawaida ambalo haliathiri chochote kwa upande wa Tanasha, na anasema haliathiri kwa mtoto pia. Lakini pia aliulizwa kitu kuhusiana na kuunfollow familia ya Diamond Platnumz, tuseme Esma, Romi, sijui Queen Darleen, Mbosso, Lava Lava, Rayvanny, all staff wa WCB ambao wako pale, aliunfollow alivyoondoka. Akasema sababu kubwa ambayo ilifanya akafanya vile ni kwa sababu unapoachana na mtu, eti kwamba tuachane afu bado tunaendelea kuchekeana, tutachekeana baadaye kama ilivyokuwa Zari sasa hivi na Diamond wanachekeana nini, lakini huwezi tukaambiana tu tuachane, tunapendana afu tunaambiana tuachane afu tuendelee tu kuwa peaceful, ni ngumu sana. Kwa hiyo akasema kipindi anachana na Diamond alikuwa bado ana maumivu makubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho kikubwa aliona ni kitu sahihi ni yeye kuunfollow wale watu ili asione mambo ambayo anayafanya Diamond. Kwa hiyo watu wasimchukulie vibaya kwamba ana chuki na all member wa WCB, hapana. Yeye aliona afanye vile ili kuweza kujipa amani ya moyo. Ndio maana siku hizi unaona ana comment kwa Romi, ana comment kwa Ricard, Ricard ana comment kwake, kwa sababu yale maumivu ilifikia wakati yakaisha, akaona naweza nika move on nikiwa na amani. Baada ya kuwa block, mwisho wa siku akaamua kuja kuwa follow tena, akawa amewa unblock na maisha mengine akaendelea. Kwa hiyo zile habari za kusema kwamba alikuwa na chuki nao, hapana, alikuwa anahitaji kuwa na amani kwa muda ule, kwa sababu wale watu wanaposti vitu vya Diamond, inatokea labda Diamond na mwanamke mwingine wanamposti, yeye atajisikiaje aliyakuwa amemwacha mtu ambaye alikuwa anampenda, wameshindwana na bado akiwa anahitaji kuendelea kuwa naye, kwa sababu Tanasha alivyoachana Diamond hakupenda, anasema alikuwa anatamani kuendelea kumlea mtoto wake katika malezi ya baba na mama, umeona. Kwa hiyo ndio maana akaamua kufanya kile kitendo. Kwa hiyo zile comment za kusema kwamba alikuwa na chuki, alikuwa na nini, ameamua kulijibu hilo pia. Kitu kingine ambacho Tanasha ameulizwa na kukitolea ufafanuzi ni issue ya ukaribu wake na Hamisa. Sasa unaona, sababu Hamisa aliulizwa akasema ameamua tu kumsupport, wameamua kusapotiana. Tanasha anasema Hamisa amekuwa akimuinspire sana kwa sababu she is hard working, ni mtu ambaye anajituma sana. Ani Hamisa anaparangana. Kwa hiyo ile kitu ambayo Hamisa yuko nayo ya kupambana, kufanya kazi nini ile apate chake cha halali, kimekuwa kitu ambacho kikubwa kinamvutia Tanasha. Na anasema kwamba Hamisa ni the best fashionista, mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa fashion, anapenda kile ambacho Hamisa anafanya. So kwa sababu ukizingatia kwa upande wa Tanzania, Tanasha anatu appreciate sisi wa Tanzania kwenye upande wa fashion tuko vizuri sana kuzidi wao wa Kenya. Sasa sio wa Kenya mwanze sasa kunichamba kwenye comment, ni Tanasha ameongea. Akasema anapenda anachofanya Hamisa, anapenda anachofanya Wolper Stylish, lakini aliamua kuzungumza na Hamisa ili aweze kumvisha katika ile video yake ya Laya ambayo ameshirikiana na Masauti, kwa sababu anajua Hamisa anajua kuvaa na Hamisa anajua fashion vizuri. Na akasema mostly wanapokuwa wanaongea, wanakuwa wanaongea kuhusiana na biashara. Zile story ambazo tulikuwa tunataka kujua kwamba huwa wanamsema Chibu, sijui wanakuwaga wanafanya nini, no, hapana. Yani wanakuwaga wao wanazungumza biashara sana, wanazungumza kuhusiana na kusapotiana. Na akasema unajua vitu vimeshatokea, tuache vipite. Sijui kwamba yule amezaa na Diamond naye amezaa na Diamond, wamekuwa wakipigana madongo sijui nini. Hapana, tuache vipite, tuangalie ni kitu gani ambacho sasa hivi kinahitajika kufanyika, yani wasapotiane. Na ndio maana ameamua kumsupport Hamisa na Hamisa ameamua kumsupport yeye. Akasema ni yani hiyo iwe kwa wanawake wote, hata kama ulikuwa na mtu huko imeshapita, basi msapotiane ili tuweze kufika mbali kama wanawake wa East Africa, tuendelee kufanya vizuri, unaona. Kwa hiyo yale mambo ya kusema kwamba yeye amchukie Hamisa, amnunie sijui nini, anaona kama yanakuwa hayana maana, kwa sababu kama Diamond ameshapita, Yeye sasa hivi yuko na maisha yake na mtoto, Hamisa yuko na maisha yake na mtoto, Diamond yuko na maisha yake na watoto wake. Kwa hiyo haya mambo ya kusema kwamba ataendelea kuweka chuki moyoni mwake, amchukie Hamisa, sijui asimsalimie, anaona kama ni utoto na vitu vinakuwa ambavyo havina maana. Ule ukaribu ambao mnauona ni kwa sababu ya kazi, na tutarajie siku moja kuona ngoma kati ya Hamisa na Tanasha. And I think itakuwa ngoma fulani ambayo itafuatiliwa na watu wengi sana, kwamba wake wenza wameamua kutoa wimbo mmoja. Da, hiyo itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwa upande wa Tanasha amezungumza vitu vingi. Jambo hilo la Hamisa kama nilivyokueleza, sababu ya Mama Dangote kumuita mtoto wake Nasibu Kichwa Tomkaka ameielezea, sababu ya yeye na Diamond Platnumz kuweza kutokuongea, kuwa na mawasiliano mazuri 100% hahitaji matumizi ya mtoto kwa sababu Diamond bado ana kitu. Anasema kumpa mtu kitu hali ya kuwa bado una kinyongo inakuwa haipendezi, ndio maana yeye hahitaji. Inavyoonekana Tanasha familia yake iko vizuri sana, wanajitosheleza, na yeye anavyoonekana anamkwanja, kwa sababu tunakumbuka Hamisa na Diamond walifikishana mpaka mahakamani kwa ajili ya child support, lakini yeye ameamua kabisa kusema kwamba hahitaji. Yani hahitaji kabisa. Labda mtoto siku za baadaye huko akija kukua, baba yake akaona kuna umuhimu wa kuwa sawa, it's okay, lakini kwa sasa hahitaji. Ameamua kuishi maisha yake ambayo anahisi ni salama na yatamweka happy pasi na kuwa na kinyongo na mtu yoyote, na ameshasamehe. Sijui wale watu wa WCB ambao walikuwa wamewa unfollow, ameshawafollow pia, maisha mengine yanaendelea, wanacheka. Akasema sio kwamba wanaongea muda wote, let's say kama mtu kama Romi au nani, kwamba wanaongea dakika zote, lakini wameamua tu kuwa peaceful na maisha mengine yanaendelea. Nikasema si mbaya kwa hichi ambacho amekizungumza, niweze kufahamisha na wewe uweze kujua Tanasha amezungumza kitu gani. Mimi ni Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.